Mambo mzima za masiku.
Poa. Mzima. Safi.
Wewe ndio video vixen ambaye anakimbiza zaidi ya town.
Hey, najulikana.
Kuwa na crown kama hiyo unajisikiaje?
Jessica poa sana.
Okay.
I'm proud of me.
Ni video gani ambayo ulifanya ulikuwa video queen ambayo uliona ile pale ilienda fresh pia na wanililipa mkwanja mzuri ambao ulikuwa unaeleweka?
Oh, ya kwanza ya Fido alinilipa vizuri, ya pili ya Ibra Konde Gang alinilipa vizuri.
Ndio.
Ya wote video zangu zote nimelipwa vizuri.
Kwani wewe kwenye video ili uweze kuwa video model, video vixen, video queen unahitaji labda kama shingapi hivi?
Haya ni maelewano yangu sasa na msanii.
Okay.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho uliona kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni moja ya wewe kusema kuwa unatongozwa zaidi na wasanii wanakusumbua sana kwenye DM yako ya Instagram. Hiyo unaichukuliagaje?
Yeah, mi ni mzuri. Natongozwa, hiyo sio, yani hiyo ni ukweli, natongozwa sana. Lakini na pia ni msichana, kwa hiyo natongozwa. So ni kitu poa.
Kutongozwa sana haijawahi kukuvurugia mahusiano yako, labda kukuletea quarrels na migogoro kidogo?
Hapana, waga najiwekea self defense, namwambia kabisa fulani ananitongoza, huyu ananitongoza. Kwa hiyo wote wananitongoza wajue kabisa message anaonyeshwa baba. Hiyo najiwekea self defense.
Kati ya wote waliokutongozaga hujawahi mkubaliaga hata mmoja?
Hapana.
Haujawahi hata kushawishika hata kidogo?
Na hawajawahi kunivutia.
Kwa hiyo Fido unamuelewa sana. Kitu gani kwa Fido ambacho unamuona yuko tofauti na washikaji wengine ambao wamekuwa wanakusumbua pia DM sana?
Sababu Fido ni Fido, ndo bwanangu. Kwa hiyo lazima awe tofauti na wale.
Okay, niambie kwenye game lako ambalo ni la mambo ya video queen pia kupendezesha video, kwa upande wa Arusha ni vitu gani unaona inabidi video vixen wavizingatie sana ili waweze kuvuka boda pia kucompensate na video vixen wengine ambao wako Dar es Salaam, Nairobi na sehemu zingine kama hizo?
Yes. First of all, hakuna sana video vixen Arusha. Video vixen wote ambao wa Arusha wote washamia Dar. Unakuta tu mtu wanaona pa kutoboa ni Dar. Kwa hiyo wengi huwa wanakimbilia huko. Ukija kwenye ma video vixen ambao labda ndo wanakimbiza kimbiza, ambaye amebaki ni mimi Arusha, lakini wengine wote wako Dar, wanajua wanaona soko ndo liko kule kwa wao wanavyosema, na wengi pia mimi wananiambia hivyo, lakini nawaambia mimi natoka hapa hapa bwana.
Kiswahili chako kidogo kina Kikenya kwa mbali kidogo.
No, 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 mimi mtizi bwana.
Au ni swag?
No, mimi Mchaga, Mchaga oji.
Okay. Ngoma za Fido zimekuwa zinaenda sana, ni mtu ambaye ni mpenzi wako, hiyo unaichukuliaje pia?
Naichukulia poa sana kwa sababu kuna kipindi tulipitia wakati mgumu sana, kwa hiyo inavyoenda hivi, yani mimi mwenyewe naji proud him, I proud. Najipongeza. Nampongeza na yeye pia.
Hivi video vixen huwaga wanapenda kutumia vyakula vya aina gani ili waendelee kukaa katika shape zao na maumbo mazuri?
Mimi nakula kila kitu. Sijajua wengine.
Okay. Tukumbushe majina yako kwa mtu ambaye akufahamu ndo anakuona leo pia, na wakaribishe pia kwa watu ambao ungependa kufanya nao kazi wapo wako interested.
Oh, naitwa kwenye Instagram yangu najiita Happy TZ, official Happy TZ. Ndo Vixens ambayo inakimbiza Arusha, ndo crown niliopewa.
Mbona anakuja moji huyu manzi kihivi, unamuonaje?
Chukua huko.
Hii inaitwa kidari ya wakuu.
Inaitwaje Fido?
Kidari ya wakuu.
Kidari ya wakuu. Kidari ni nini?
Kidari yani chest ya wakuu.